Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyotoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.
Hii ni Mtoro TV.
Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu na kumtakia rahma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, sikuwa na makamu ya kusimama katika hadhara hii, ilikuwa labda nipate fursa tu ya kushiriki, kwa sababu alofariki ndugu yangu, rafiki yangu wa karibu, na hata hizo rihla alizokuja kumalizia na Sheikh Hassan alikuja mpaka pale kwangu kafanya mambo mazuri kule. Ni mtu ambaye nimesuhubiana naye katika hizi harakati muda mrefu. Labda kujumuika tu katika hadhara hii ilikuwa inanitosha mimi kuhukumiwa nami ni miongoni mwao, na ni katika kule kujumuika, kwa sababu taazia hasa hata kwa wale wanaokataa mijumuiko hiyo, mmoja akiwepo Sheikh Nasiruddin Al-Albani, yeye anasema taazia haina kikomo. Pale utakapohisi kwamba huyu mtu anastahiki kupewa taazia, ni hapo hapo, muda wowote, mwaka wowote. Na taazia ukiisoma ina kazi mbili tu, at-tasbir wa dua lilmayit, ni kuwataka wale wafiwa khas wawe na subra na kumwombea dua maiti, si ndivyo? Zinakuja a'dhama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayitika, sallu ala nabii. Maana yake kama taazia haina kikomo, basi maana yake muda wa kumwombea dua, kukusanyika, kuwakuta, kwa sababu taazia lazima ukute watu, na unaposema a'dhama Allahu ajraka, lazima kuna mtu anaitikia amin, kwa sababu ni dua. Alhasil dua iko. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimejumuika katika hilo, kwa kuwa hasa siku ile husika nilikuwa nimepata mtihani, ikawa nimeugua nikashindwa kuhudhuria. Lakini kwa kuwa kuna mashekhe na ulamai wengi, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema albarakatu ma'a akabirikum, baraka ziko na ndugu na wakubwa zenu. Hapa tuko nao wakubwa kiilmu na kiumri, na tunao wakubwa zetu kielimu. Kwa hivyo kwa kutaraji baraka hizo, naomba Mwenyezi Mungu anikirimu na mimi niweze kushiriki kidogo. Sallu ala nabii. Swala la dua ni swala ambalo ulamai wa Kiislamu wanakubaliana wote kwamba ukimwombea dua marehemu inamfikia. Swala ambalo ni tatizo ni siku gani, namna gani. Tumefahamu eh? Tatizo liko kwenye siku gani, namna gani. Na utakutana na kauli inayosema umuombee dua siku yoyote, si ndivyo? Kwa nini nyinyi siku ya 40, siku ya 7, siku ya ngapi? Sijui kama huu msemo umeenda sahihi. Siku yoyote ruksa kumwombea dua, si ndivyo? Lakini mbona nyinyi 40, 7, 3? Hivi huu msemo umeuelewa kweli ni siku yoyote?
Msemo wako unamalizika na kuona kwamba isipokuwa 40, 7 na 3. Si umesema siku yoyote? Hii siku yoyote imeiweka kando vipi 40? Imeiweka kando vipi 3? Imeiweka kando vipi 7? Na wakati ni yoyote? Au wewe ni yoyote isipokuwa hizi tatu? Sallallahu ala nabii. Hasa hapo itakapokuwa isipokuwa hizi tatu ndo panahitaji dalili. Sallallahu ala nabii. Ila pale msemo wa mwanzo siku yoyote ulikuwa uko sahihi. Pale uliposema kwa nini hii, manake unaleta istithnai kwamba isipokuwa hii, hii na hii. Hapo ndo tunauliza dalili yake ni ipi? Sallallahu ala nabii. Kwa sababu hata ile aya ambayo ndo asili wa ulamai wakakubaliana imekuja na neno mim baadihim. Baadi ni dharfu zaman. Dharfu zamani hii haina intihai wala haitoi baadhi ya siku. Ndio maana mtu kwamba kuna 40, kuna 100, kuna 50 hana kikwazo kwa sababu ni mim baadihim. Ila wewe ukisema isipokuwa baada hii ndo haifai, utaulizwa kwa nini? Sallallahu ala nabii. Halafu kwa nini mnakusanyika? Mimi siwezi kuongea mno kwa sababu nimesema nimesimama tu kwanza tabarukan kwa sababu ya mashehe wako, ningekatalia chini wengine wanasema aka kajamaa kana ujanja ujanja. Sallallahu ala nabii. Kama unataka kujua dua kuomba pamoja ndo ina thamani kubwa, kwanza tu unaweza ukatwalia kitabu Al-Majma'u Zawaid wa Manba'ul Fawaid cha Imamu Nuruddin Abubakar ibn Sulaiman Al-Haythami, mwalimu wa Imamu Ibn Hajar Al-Asqalani. Kwenye juzu ya 10 kuna mlango ameweka babu taamini. Utakuta kabisa anaeleza kwamba ukiomba dua inakuwaje, lakini kuna kitu kimoja tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ma hasadatkumul yahudu ala shay'in ma hasadatkum ala salami wat ta'amini, kwamba Mayahudi hawakukuoneeni wivu mno juu ya kitu chochote kama ambavyo wamekuoneeni wivu kwenye salamu, assalamu alaikum warahmatullah, na at-ta'amin, ile amin. Hivi amin huwa inakuja kwa wakati gani? Amin ambaye anatakiwa ailete yule anayeomba dua ni amin ya suratul Fatiha tu, si ndivyo? Kwenye hivi kuna mahala pamethubutu kwamba mtu peke yake au anaomba dua aitikie amin, Rabbana atina fid dunya hasanatan amin, iko hiyo amina ambayo huwa inaitikiwa na mwenyewe muombaji ni ile amin ya suratul Fatiha, si ndivyo? Lakini amin zingine lazima kuwe na muombaji na anaitikia. Ndio Mtume asema la yajtamiu malaun fayad'u ba'dhuhum wa yu'minu sa'iruhum illa ajabahumullah, hawakusanyiki kundi la watu Waislamu, baadhi yao wakaomba dua, wengine wakaitikia amin, illa ajabahumullah, ila Mwenyezi Mungu anawakubalia maombi yao. Mwenyezi Mungu atujalie na atupe baraka katika amali zetu hizi, na amghufirie ndugu yetu Ustadhi Badawi, ampe manufaa ya kile alichokuwa akikifanya katika ulimwengu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.
Uongozi wa Madrasatul Misbah Islamia unakutangazia wewe mzazi, mlezi na Waislamu wote kwa ujumla nafasi za masomo kuanzia hadhana mpaka thanawi, kwa maana kuanzia chekechea hadi sekondari katika masomo ya elimu ya dini. Madrasa ina miundombinu ya kisasa pamoja na ufundishaji ulio bora kwa mwanao. Pia Madrasatul Misbah Islamia ina walimu wajuzi na waliobobea kuwafundisha kwa lugha ya Kiarabu katika masomo kama vile nahau, amthila, kauli fiqhia, sayansi ya Qur'ani na mengineyo mengi. Usajili kwa mtoto unaanzia miaka 3 na kuendelea, na hata mtoto aliyetoka katika madrasa nyingine anapokelewa. Mpeleke mwanao akapate elimu ya dini kwa gharama nafuu. Kwa elimu ya akhira na malezi yaliyo bora kwa mwanao, mpeleke Madrasat Misbah Islamia iliyopo Ilala, mtaa wa Nzasa na Kigoma, au wasiliana na uongozi wa madrasa kupitia nambari ya simu 0778 337 085. Madrasa Misbah Islamia, Akielimika mtoto mmoja atapata kuelimisha watoto 1000. Wabillahi tawfiq.